Sasa kilichotokea sio cha msingi.
Eh? Lakini mwanangu alikuwa peace.
Uhakika tunaelewa mwanangu, vitu vizuri duniani leo.
Eh?
Wafadhali wanasemaje ya
Ah, mwanangu sasa hivi kidogo yani amejitahidi sasa hivi.
Wanatoa
Kwa sasa hivi unajua kijiunga ni bando la buku. Watoa MB 500 sasa hivi. Wanatoa zandi ofa sasa hivi. Mimi sasa hivi tena wakubali sana.
kama nataka ya tena boda kabisa, mimi nachukua tu ya tena.
Haya, sikia laini yangu imemaliza mwanangu, mimi naona muda nazidi kwenda hapo, masaa ndo yanachelewa, au sio?
Ngoja niangalie hapa hivi.
Hebu angalia alafu nipe inakuwaje?
Hii nimeshaingia na vocha kabisa hii.
Namba ndio hii niliyochagua mimi hapa.
Riziki.
Eh, ndio hii hapa hivi.
We Riziki. Riziki.
Nao.
Nakuomba mara moja.
Hem, subiri kwanza nakuja.
Ah, sasa mimi nimemaliza, nataka kwenda mimi.
Ngoja naongea na wewe hapo chapu nakuja.
Sawa.
Ah, my love.
Mambo safi za masiku.
Poa, mambo. Nzuri za siku.
Nzuri tu.
Umepotea muda mrefu.
Mimi mbona sijapotea, shida ndio umepotea.
Mimi nimepotea wapi?
Hivi unajua siku nyingi mno sijawahi kuongea naye na hapo tuma SMS kimya au nijibu chochote, ninachokwambia hutaki kunielewa, shida nini?
Amesoma sasa hivi kuelewa. Unajua nini? Pale mzee sasa hivi pale nyumbani naishi na mzee. Sasa hivi nasikia kama vile hizi tatu standi. Sogea.
Kweli.
Eh. Sio kama vile tatu sasa hivi sifungui hata hapa ofisini hapa hivi, niko sasa hivi mbugani sasa hivi.
Ila unachonifanyia sio kizuri, kaa ukijua. Maana sasa hivi umenichunia sana, kila nitakapokuambia nikituma SMS kimya, nitakachoomba unipi, shida nini? Au sasa hivi ushaniacha jumla tuseme. Au umepatwa na kipi?
Hamna.
Hebu niambie, maana mimi si ni mtu wako wa karibu.
Ama sio sasa hivi hapa kijiweni hapa na siku kama vile tatu sasa hivi sifungui hapa hivi. Baba sasa hivi ananibana masuala ya shamba sasa hivi kule hivi mbugani. Yaani siku kama vile tatu hapa sionekani hapa hivi.
Hivyo unajua kiasi gani mimi ninavyoumia? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Ah, sio kama nakufanyia hivyo. Majukumu tu.
Nionee basi hata huruma jamani. Mbona unataka kunihangaisha mimi?
Hamna bwana, mimi sikuhangaishi.
Una uhakika?
Ndio.
Unajua kiasi gani mimi nakupenda?
Hata mimi nakupenda.
Kweli mpenzi wangu?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio nakupenda. Weka mkono basi.
Unaniahidi?
Ndio.
Kweli?
Wewe nakupenda. Sasa hivi unaelekea wapi?
Nilikuwa nimeagiza kule mara moja.
Sasa fanya hivi. Wewe nenda, mimi niko hapa hivi, utanikuta baadaye.
Basi nakupenda sana.
Haya.
Naomba usije kuniacha.
Haina shida.
Kweli?
Ndio. Nenda.
Haya, bye.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu.
We Jessica,
Tupo.
hebu toka humo.
Tupo shoga yangu.
Kujifungia ndani toka nimekusema juzi ndio umekuwa mtakatifu.
Yamekuwa hayo tena.
Nashanga. Ah, mimi lazima niseme mwenzangu. Haya, toka nani? Tutete hapa.
Ah, vipi huko?
Poa. Hilo dude lako. Dude. Nimeenda huko jana nikaliambiaje mwenzangu? Shogangu ana shida. Ana shida na nini? Nikamwambia ana shida na pesa. Akajikakamua hapo kajivuta vuta, kwanza aliniambia hana hela.
Huyo.
Nikapambana, si unanijua kuongea. Nikaongea we, kulibembeleza mwenzangu we. Mwisho wa siku likatema. Kwa hiyo hii hapa shilingi 5,000 ufanye matumizi.
Hivi kweli naye shoga yangu kabisa huko umetoka kwamba eti na wewe unaenda kumuomba shilingi 5,000. Hivi mimi unanionaje? Unanionaje mimi mtoto wa kike? Unanionaje? Hebu niangalie kwanza. Eh? Mimi na 5,000 haya naipeleka wapi shoga yangu?
Ni kweli shoga yangu, we ni mrembo sana.
Eh?
Hata uendane na hii hela. Lakini sasa mimi nakujua kabisa, ukigomea hii pesa hali yako naijua, tia maji tia maji. Haya, jishaue Niondoke nayo mwenzangu nikafanye matumizi.
Shoga yangu hapana kwa kweli. Yenyewe 5,000 wewe inanisaidia nini? Hata kama ndio umaskini wenyewe. Hapana. Hebu kwanza niangalie shoga yangu. Eh? Nalipa mtoto wa watu. Eh?
Sikiliza, chukua hii. Mimi nikienda kesho kutwa najua nitaonana naye tu, lazima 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 nitaonana naye, nitaomba tena, nitaomba zaidi hata ya hii. Kwa hiyo yaani ondoa kabisa wasiwasi. Umenielewa?
Makubwa.
Basi kama hutaki mimi niondoke nayo.
Shoga yangu amekuwa wewe tena.
Sasa mimi nakaa nakubembeleza mtu mzima kama wewe,
Lete bana.
ningeshangaa hali yako yenyewe imekaza, afu ukatae.
Basi tuende kusindikize.
Ningeondoka nayo. Twende.
Mtu kama mimi kweli hii hela inanisaidia nini? Angalau nimepewa hii, maana nilikuwa sina hata 50. Sasa hapa.
Fua. Fua haraka. Fua. Fua na wewe. Fua. Fua haraka. Fua.
Tayari niache sasa niende.
Hamna.
Oya.
Tayari.
Oh, vipi wewe? Oya. Jessica. Wewe Jessica. Unafanya nini? Unafanya nini humu ndani? Mambo gani siku hizi unayafanya kwa boda boda wako na mwa kumleta hadi hapa nyumbani au?
Hivi kaka wewe mbona upo
Jamani, basi.
Nini? Nini?
hivyo?
Hapo nikupiga mimi wewe.
Mbona upo hivyo? Mbona mama yako zikufuatilie, mama yako zikufuatilie?
Basi.
Bwana
Wewe.
Basi babu we, basi mwachie.
niache, niache, niache.
Babu mimi babu nitampiga babu huyu.
Basi.
Kidogo mwana babu alichokifanya huyu.
Tulia.
Babu. Ile boda boda anamleta hadi hapa nyumbani.
Kamlete nyumbani.
Nimekuta mechooni.
Mbona lakini nyie mambo yenu mimi siwafuatilii, mnakuwa mnafuatilia mimi tu.
Ah. Unafuatilia nini? Wewe tena kaa kimya. Takupiga.
Basi babu tulia. Yamekwisha hayo babu.
Babu mimi nitampiga babu mimi huyu.
Basi tulia.
Wewe. Wewe.
Tulia.
Tuna boda boda wako wale wako nimuone.
Lione kwanza chikaka kaka kitu gani? Lione.
Babu, unamwona babu? Babu mimi nitampiga babu.
Lakini wewe usikii unavyosikia maneno ya watu, usikii wewe.
Kufuatilia tu mambo ya watu. Yakoko mshinda.
Muone kwanza. Atembea maboda boda huko.
Lione kwanza.
Alikupa hela ngapi?
Tena na wewe mzee, wewe bora tu niache, sawa? Kazi ni kuwafuatilia tu wenzenu.
Nikuaje? Mimi na wakaja.
Mbona mimi hapo nisiwafuatilie?
Mimi nawaamua hapa. Au nataka ule bakola. Wewe takupiga.
Babu mpige babu, mpige babu.
Takupiga. Unanisukuma mimi, unanisukuma mimi. Ingia ndani. Nimfuate humo ndani.
Hamna babu, mwache. Yaani babu huyu babu ngoja, ipo siku nitaje nimuone. Tena boda boda wake huyo. Ngoja ataniona leo. Namkuta babu hapo kijiweni kwake leo.
Ngoja nimfuate humo ndani, mimi nivue shati.
Yaani babu mwanza mimi ameshanichosha babu mimi.
Jamani.
Ah.
Usinifuate lakini humo ndani.
Ni babu.
Usije.
Haya babu.
Nakuona mtoto wangu.
Mimi nimetulia tu, ila mimi nakushauri bora tu tuokoke. Mimi nimechoka kila siku hivi kweli.
Usijali, yaani sasa hivi tupo karibu. Yaani nakuwa nakununulia, unakuwa unavaa suti, nakwambia vitu vizuri vizuri, yani afu tutakuwa tunakula vitu vitamu vitamu, hata usiwe na wasiwasi.
Na chips za kuchoma yaani nitakuwa nawalingishia wenzangu na tuviatu twa moka napenda.
Kweli.
Sawa.
Usijali, yaani nitakununulia vyote hivyo. Majirani wote hawa watakushangaa hiyo siku nakwambia.
Nitakuwa nalinga, watanishangaa.
We acha.
Karibu kama mchungaji.
Mamchungaji. Karibu tupo mamchungaji jamani.
Asante.
Karibu tupo. Pata kiti sasa na. Karibu tupo.
Asante.
Nakuona mamchungaji. Umependeza.
Hamna ndugu yangu, kawaida
We acha tu.
kawaida tu yangu.
Kawaida.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Sisi tupo tu hapa.
Ndio.
Tunapiga zetu stori. Karibu.
Jamani za hapa.
Nzuri, shikama mchungaji.
Marahaba, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio. Nimekuja kuona siku nyingi siwaone, mama leo nitembelea huku je niwaone.
Asante, tulikukumbuka.
Karibu.
Jamani, asanteni sana. Ndio, za hapa.
Nzuri tu.
Nzuri.
Mzee yupo?
Katoka toka tu kidogo.
Sawa.
Atakuja.
Ndio. Ndio. Unaendaje na masomo mtoto mzuri?
Naendelea tu vizuri.
Sawa.
Sawa. Za kwako huko.
Nayo tunashukuru Mungu.
Odi.
Karibu mume wangu, tupo.
Asante.
Sawa baba.
Ba jambo. Tupo mama.
Jambo.
Asante, karibu.
Karibu wewe, sie tupo.
Asante, asante sana.
Karibu sana.
Habari ya saizi mama?
Nzuri za hapa.
Nzuri, habari za nyumbani?
Nzuri. Ndio.
Karibu sana.
Mume wangu za mida.
Nzuri, habari za mida?
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio, habari za hapa?
Salama kabisa.
Baba za kazini.
Nzuri. Vipi?
Poa. Tuko tumekumisi.
Uko vizuri? Ala. Nikuletea na zawadi yako hapa. Nichukua picha.
Kweli.
Hii hapa. Unapenda?
Asante. Ndio.
Mama umbi.
Nampa.
Jamani, mume wangu wewe una vituko.
Sasa jamani, zawadi ni zawadi.
Una vituko. Ila kweli.
Karibu sana mama.
Sasa mume wangu,
Asante za hapa baba.
Salama kabisa mamangu.
Baba asante.
Asante kushukuru.
mama mchungaji, huyu ndo mume wangu. Yule ambaye nilikuwa nakwambia yale mambo yake yale alikuwa anafanya. Ndo huyu.
Asante kukufahamu baba.
Haya, na wewe asante kufahamu pia. Karibu sana. Karibu sana.
Nilikuwa napita pita hapa, nilikuwa napita hapa kwa.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana, karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Jamani, mimi niende nimewaona. Siku nienda sana kanisani kwetu.
Asante. Tumekaribia.
Asante.
Kanisani kwetu karibuni. Tuko pamoja.
Hata usijali, tutakuja.
Sawa, mimi niende jamani.
Haya.
Karibu mama.
Jioni njema.
Sasa kidogo mama, nilikuwa nataka nikuulize. Kanisa lipi wewe unasali?
Ali TG.
Sawa sawa. Karibu sana, karibu sana.
Karibuni kanisani kwetu.
Haya.
Ukiona nitafurahi sana.
Asante.
Eti.
Na sisi pia tutafurahi.
Asante.
Haya, asante sana mama.
Mimi niende.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya. Dada, naenda.
Asante.
Jioni njema.
Haya mama, safari njema.
Asante sana.
Mume wangu tusindikize saa mgeni.
Na wewe haya bana. Haya wewe bana, safari njema.
Sawa, asante sana baba.
Tusikutoe mbali sana.
Safari njema.
Karibuni sana.
Haya, Mungu akutangulie.
Haya, asante sana.
Haya.
Sasa wewe, nani amekwambia kwamba umlete mchungaji hapa? Mama mchungaji, sijui mama mchungaji.
Jamani, mume wangu niliona tu nimlete hapa. Si unaona zile siku ile zile chakula kile nilivyoenda kuemea. Sasa nilipoenda kwake alienda akanipa. Si ulijua tulikuwa hatuna kitu chochote.
Baba kweli alitupa yeye.
Haya.
Ndio msaada.
Wewe siongei na wewe. Sasa wewe, siri za nyumbani kwetu hapo naenda kutangaza huko makanisani, si ndio?
Hamna. Hata sijaenda kutangaza, nilimwambia tu.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia tu hivi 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 matatizo tunayoyapitia hapa nyumbani.
Najua wakati mwingine na wewe unakela. Yaani unakela kabisa.
Baba ila kule alitupa yeye ni msaada. Asingekuwa yeye tungelala nje kwa hiyo.
Kwani chakula kilikuwa hamna?
Ndio.
Na wewe ulijuaje?
Kwa muda huo haukuwepo, yeye ndo alitupa msaada.
Wewe mume wangu sasa umesahau kabisa ile siku ulirudi umelewa kabisa wewe. Umelewa hela yote ukanywea kweli.
Na pia ukataka kutupiga.
Basi Aisha, maana tusije tukafika mbali huko. Basi Aisha.
Sasa mme wangu, si unajua ninavyokupenda.
Sasa kama unanipenda unaniletea wachungaji hapa kweli?
Alafu amna, alafu subiri, nilikuwa tu sijakuelewesha vizuri. Sasa wewe si nilikuwa nakuogopa ile ukali wako, nilikuwa nadhani utanivaa unipige hizo ngumi.
Mwanaume lazima uwe na sura ya kiume kweli. Hata kweli ukiwa unamuonyesha mtu kwamba huyo mume wangu, akiangalia tu hivi, yani li sura kweli, yani inakuja hivyo kiume kiume.
Toka mimi mwenyewe nilikuwa
Kwa naogopa. Kwanza nilidhani hapo utanirukia utanipiga mangumi. Nilikuwa natetemeka.
Hamna. Siwezi. Hivi ni
Sasa mme wangu, afu naonaje tukianza kwenda kusali eh?
eh?
Hivi.
kwenda kusali na Mungu atatusaidia. Milango iliyofungwa itafunguliwa.
Hivi yule aliyewaambia kwamba huyo Mungu ni tajiri sana au aliyefunga milango, nani aliyewaambia nyinyi?
Maswali gani tena? Mungu ndo katufikisha mpaka hapa. Mungu ndo katupazingua. Umuone kama yeye ni tajiri. Asingekuwa yeye, si tungekuwa hapa sasa hivi.
Afu unajua mme wangu, hii ni neema kuwepo mpaka sasa hivi sisi.
Baba, naomba usinikose.
Na kwamba basi tuende kanisani Jumapili, lakini ukaokoke mme wangu. Wewe unaona haya matatizo tunayopitia ni mazuri eh? Wewe unaona kuja umelewa hapa nyumbani ndo vizuri, kunipiga hapa mtaani kila siku tu tunazungumziwa sisi tu, unaona vizuri eh?
Maneno ya mtani hayaishi, ni sisi tu. Kwa nini tusibadilike?
Yaani likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, la kukuhusu wewe tu mme wangu. Lakini wewe nimekuambia basi kistaarabu tu, kiroho safi na kubembeleza mme wangu, na penyewe hata hutaki kusikia. Au umelogo mme wangu jamani. Na kwamba basi uokoke, twende kanisani jamani, mme wangu, yote ya matatizo yaishe eh?
Mungu atatusaidia.
Sikia mke wangu, nikwambie hayo unayosema kweli. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine nafikia mahala najiuliza, hivi wapi nimekosea? Wewe umeongea kweli, twende kanisani tukasali, ila kusali sio kumaliza matatizo ya nyumbani. Sawa, kusali mimi naweza nikakubali tukaanza kusali. Je, maisha yetu yatabadilika kupitia kusali?
Unajua
Ndiyo, Mungu ndo atatupa kila kitu, atafungua milango ya baraka, neema itatumwagikia.
kama anavyosema mtoto wangu, maisha yatabadilika, yatabadilika kabisa maisha. Yaani hayo mambo ya kulewalewa hayo ukiacha, maisha yatabadilika. Kwanza tuko tunachapa zetu kazi, tukileta hela tunapambana, tunanunua vitu vyetu. Mme wangu, yani hata kiti ndo hivi hivi tunakaa hivi hivi kweli, na nguo za hivi kweli.
Hivi
Mama, yote maisha, ila mimi ninachokuambia kwamba nimeshakuelewa. Hata mimi mwenyewe kwa kweli nafikia hatua naumia sana, naumia sana nikiangalia familia yangu inavyoteseka. Kwa kweli, kwa moyo wa dhati nakwambia kwamba na mimi niko tayari.
kweli baba,
Wewe wewe mme wangu kweli,
Nipo tayari.
yaani kama sio wewe jamani, mimi sijui niimbe nini wewe Mungu jamani.
Sasa unanipigia magoti, niko tayari.
kweli.
Kweli mwanangu, kweli kweli.
Kweli Mungu abarikiwe. Twendeni ndani sasa jamani.
Twende ndani.